Tunaanza na taarifa kwamba ripoti maalum kutoka tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kuhusu utendakazi wa bima ya NHIF imefichua ufisadi uliotekelezwa na baadhi ya maafisa kutoka bima hiyo na hospitali kadhaa. Katibu kutoka Wizara ya Afya Harry Kimutai ametangaza kwamba wafanyikazi wote wa NHIF watachunguzwa kwa kina kabla kujumuishwa kwenye mamlaka mpya ya bima ya afya ya jamii ili kuzuia ufisadi, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Ukosefu wa mikakati mwafaka ya kuzuia ufisadi katika bima ya afya ya NHIF ulisababisha pesa za umma kufujwa na maafisa wa bima hiyo walioshirikiana na baadhi ya hospitali zilizolipwa mamilioni ya pesa za wagonjwa kwa njia ya ufisadi. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa kwa katibu kutoka Wizara ya Afya Harry Kimutai na mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi David Oginde, wafanyakazi watatu wa NHIF walihusika na ufisadi ya takriban shilingi milioni 30 tarehe 14 mwezi Julai mwaka wa 2022 kwa madai ya kuingilia orodha ya watumizi wa bima hiyo. Aidha, imebainika kwamba mikakati mwafaka haikufuatwa kwenye utumizi wa bima hiyo katika hospitali ya Runyenjes Level 4, Nakuru Level 5, Embu Level 5 na hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Uongozi wa EACC ukitangaza kwamba utaendeleza kesi za waliohusishwa na ufisadi katika NHIF licha ya kuwa bima hiyo inageuzwa kuwa ya jamii, yaani SHIF, chini ya mamlaka ya SHA.
Any resources that were stolen from or through NHIF will be pursued until they are brought back or the people who are involved are brought to book.
Has been presented to you on several.
Aidha, katibu kutoka Wizara ya Afya Harry Kimutai ametangaza kwamba wafanyakazi wote wa NHIF watachunguzwa kwa kina kabla ya kujumuishwa kwenye mamlaka mpya ya bima ya afya ya jamii ili kuzuia ufisadi.
And we want to make sure that the operations of Social Health Authority that you're going to put in place are going to support and to ensure that there is no more fraud in the claims, a challenge that NHIF has faced for a long, long time.
Wakenya wanataka mamlaka mpya ya bima ya afya kuzingatia na kutekeleza ripoti kutoka EACC ili kuepuka ufisadi. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.